Naam, unajua bwana, mara ya kwanza nilipoitazama hii tamthilia mpya ya Clamvevo inayokwenda kwa jina la Pasua Kichwa, niliifikiria mara mbili mbili sikupata kuielewa, lakini baada ya kuitazama vizuri nikapata kuielewa. Bwana, leo humu ndani tutakwenda kujifunza namna ambavyo tunaweza tukawafanya walevi waachane na pombe. Sasa kama tunavyofahamu ni kwamba humu ndani Clamvevo ni mlevi kupindukia. Sasa angalia mchezo ambao wamechezewa na familia yake, yani wamemfanya ajione kwamba yeye ni marehemu hapo alipo ili aweze kujifunza baadhi ya mambo. Sasa angalia mchezo ambao wamemfanyia Clamvevo bila ya yeye kutambua. Yani kiufupi ni kwamba namna ambavyo wameplay humu ndani, yani kiufupi nimejifunza mambo mengi, na ninaamini pia watu ambao wameiangalia hii tamthilia ya Clamvevo ni kwamba wamejifunza mengi. Sasa Clamvevo sidhani kama watamficha kwa muda mrefu, kutokana na kwamba hauwezi ukamficha mtu ukamwambia kwamba ni marehemu, umemwaminisha kabisa, jeneza ameliona, na kweli watu wana act kama vile huyu sio mtu tena, yani kiufupi ni marehemu, lakini huwezi kuficha kwa muda mrefu kutokana na kwamba huyu mtu atatembea tu huko nje, kuna mtu atamsanua. Kiufupi ni kwamba mchezo ambao wameufanya humu ndani ni mchezo mzuri kweli wa kumfanya Clamvevo ajione kwamba ameshafariki hapo alipo. Lakini angalia the way ambavyo Clamvevo alitoka tu nje, amekutana na mwanadada huyo hapa. Huyo dada akasema anamuona, lakini huku wanadai kwamba hawamuoni. Sasa hiki ni kitu ambacho Clamvevo atafikiria sana mara mbili mara tatu, na hii itamfanya aweze kugundua. Sasa angalia technique ambazo zinatumika kuweza kuwafanya watu waache ulevi wa pombe. Sasa unafikiri Clamvevo ni rahisi kuweza kumwachanisha na pombe humu ndani? Sidhani kama hii mbinu ya hawa watu itafaulu ama itadumu kwa muda mrefu, kwa sababu muda si mrefu Clamvevo atakwenda kugundua, hawawezi wakamfanya mpumbavu. Yani wanaakti kama vile kuna msiba kweli, yani yeye amefariki hapo alipo ni mzimu, ili aweze kujishtukia na kuachana na tukio hilo ama mambo ya kulewalewa. Angalia the way ambavyo watu wanagharamia ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanakaa kwenye mstari ulionyooka. Huyu mama anaonekana kuwa na upendo mkubwa sana kwa Clamvevo, lakini Clamvevo halitambui hilo. Na ukiona mzazi anatumia hatua hii ama anatumia njia hii kuweza kukunyoosha, kuweza kukufanya uonekane kwamba wewe ni mtenda maovu, yani uachane na ulevi, anatumia njia hii ya kuweza kuforce mambo uonekane wewe ni marehemu. Na hiki ni kitu ambacho pia tunakiita kitaalamu uchulo, kwa sababu hii inaweza ikaleta laana baadaye na mtoto akafariki kweli. Japokuwa mama ametenda hivyo, lakini kuna namna ambavyo amekosea sana, yani angetakiwa kutafuta namna nyingine ya kumwachanisha Clamvevo na ulevi kuliko kutumia njia hii ya kumfanya aonekane ni marehemu, yani ajione kama vile ameshakufa, si kutokana na kwamba mwamba anakunywa pombe mpaka anajisahau. Sasa amekuja kuamka akajikuta huko kwenye jeneza, itabidi sasa ajione kabisa kwamba yeye tayari ni marehemu. Sasa kitu ambacho pia walikosea ni kumwambia kwamba alifariki kwa tatizo la kubakwa, yani alibakwa na watu. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeweza kumupset sana Clamvevo, yani ameweza kujisikia vibaya sana. Sasa kitu kingine pia, njia ambayo wameweza kutumia, na hii njia sio salama, yani wamemtumia mdogo wake na Clamvevo ajifanye anamtongoza mke wake, yani kiufupi kwamba anamlisi Clamvevo ashakufa. Sasa wamfanye huyu kijana amlisi mke wake na Clamvevo. Sasa hii itamjengea picha gani Clamvevo? Hata kama wana act ili waweze kumrudisha katika usawa, yani aachane na pombe, hii mbinu sidhani kama ni salama kwamba wamfanye mke wake awe au aonekane kuwa mke au amerithiwa na mdogo wake na Clamvevo, kwamba swala hili litaweza kumfanya Clamvevo aachane na pombe. Sidhani kama hiyo njia walioitumia ni sahihi na ni salama, kwa sababu tunafahamu maneno ya busara pekee ndo yanayoweza kumfanya mlevi aachane na ulevi wake. Sasa kitendo hiki ambacho wanakifanya wanamkosea Mwenyezi Mungu na wanamkosea Clamvevo pia. Yani Clamvevo hapo alipo anajiona mkosefu, yani anajiona ni mzimu, wakati ni binadamu kabisa na bado hajafariki. Lakini kutokana na ulevi wake, jamani, mnafikiri kwamba wazazi wake wamekosea kufanya hivi? Kwa wakati mwingine tunaweza tukasema wako sahihi kumfanyia hiki kitu, na mpaka wameamua kutumia hii njia, inaonekana brother hapa Clamvevo ni mlevi kupindukia. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza pia, ndugu zangu wapenzi watazamaji mnaoifuatilia tamthilia hii hapa ya Clamvevo mpya kabisa, inaitwaje? Inaitwa Pasua Kichwa. Yani kiufupi ni pasua kichwa humu ndani kweli. I say hii kitu bwana imenikumbusha mbali sana enzi za Clamvevo akiwa ameanza comedy, na nikwambie tu kwamba like video hii, share video hii na usisahau kusubscribe kabisa. Lakini mpango mwingine ambao Wameweza kuutumia na ni mpango ambao ni mzuri kweli, lakini kwa upande mwingine hapa mjomba wake na Clamvevo Bailam amekosea kitu kimoja. Yaani alichokosea ni kuweza kumwambia mama yake na Clamvevo kwamba afurahie msiba wa Clamvevo kutokana na kwamba kero imeondoka hapa nyumbani. Lakini kwa upande mwingine Bailam yuko sahihi kabisa. Yaani kiufupi hapa wanamkumbusha Clamvevo ajitambue, na ndio maana wanamfanya aonekane ama ajione kama mzimu, ili aweze kujitambua siku moja pindi ambapo atakuja kugundua ukweli, ajue kabisa kwamba watu hawa hapa hawafurahishwi na tabia zake za ulevi. Sasa the way ambavyo Clamvevo anafanya kazi na Bailam kwa sasa, aisee, nimeweza kuifurahia sana hii collaboration. Ni kwa muda mrefu sana watu wengi, mashabiki wengi walitamani kumuona Clamvevo akifanya kazi na Bailam na wakifanya kazi ile ile ambayo iliwatoa na kuwaleta mjini ya kuwa macomedian. Sasa hii kitu bwana Clamvevo ameweza kutuonyesha kwamba na kutudhihirishia kwamba yeye ndiye comedian, yani the best comedian in Tanzania. Yani huyu hapa ni mchekeshaji bora zaidi ya wote. Yani kiufupi ni kwamba Clamvevo amedhihirisha kwamba yeye ni Clamvevo na ndio maana anaitwa mfalme wa Bongo Movie. Sasa nikwambie tu kwamba ifuatilie hiki kitu kinaitwa Pasua Kichwa. Sasa maisha ambayo Clamvevo ametengenezewa ni maisha ambayo ni mabaya sana. Yani anajiona kama vile ni maiti, kumbe sio maiti, yani yuko hai kabisa, ila ulevi wake umemponza Clamvevo jamani. Clamvevo kiufupi kwamba huyu atakuwa ni mlevi kupindukia, mpaka wazazi wake wamefikia hatua hii, ndugu zake wamefikia hatua hii, mama yake ana act kama mwanaye amekufa, na wakati anafahamu hiki ni kitendo kibaya anachokifanya, kwa sababu kumtabiria mtoto kwamba ni marehemu, hii itakuja kumletea shida baadaye, kwa sababu anasema kwamba maneno huumba. Sasa kitu ambacho anakifanya huyu mama inaonekana anaumia sana juu ya tabia za Clamvevo. Sasa huyu ni mlevi gani? Yaani kiufupi atakuwa ni mlevi ambaye amepitiliza mpaka mambo haya hapa yanafanywa. Yaani wananchi, wanakijiji wote wanapangwa kwamba wanatakiwa kufanya hivi ili kumfanya Clamvevo ajione kwamba yeye amekufa kweli. Sasa sidhani kama Clamvevo ataweza kujua ukweli mapema kutokana na kwamba watu waliopangwa kuhusu hii issue ya kumfanya ajione yeye amekufa ni watu wengi sana. Sasa nikwambie tu kwamba usisahau kufuatilia tamthilia hii hapa, ndio kwanza imeanza, ni kifupi ndio kwanza mbichi, na hii hapa ni Amaa Films, usisahau kusubscribe.